Aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huweka mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Umesikia? Hiyo ndio tabia ya mtakatifu, ni kuambulia nini? Kwa sababu waliokuwa katika ulimwengu wa roho ndio walikuwa wanakula kwa anasa. Bwana, hebu endelea.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala wale wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Inatosha. Sasa hilo shimo leo litakuwa kweli kweli kabisa kabisa, kwamba lazima leo kuwepo na shimo kati ya mwovu na mtakatifu. Liliwahi kuwekwa, lakini ilikuwa ni unabii. Sasa leo ni kweli kweli kabisa kwamba ambaye ni mwovu atabaki kuwa mwovu, hata kurushia tena mshale wewe uliyeko kwenye uumbaji wa watakatifu rohoni, kwa sababu kuna shimo linawekwa ambalo halivukiki tena. Sawa? Kwa hiyo basi, lile kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yako likisimama kwako, sasa hamna wa kulivuruga. Lile kusudi la safu yako likisimama, sasa hakuna wa kulivuruga. Unajua kila agano la kichwa na kanisa liko sababu Mungu aliweka hilo agano, lakini waovu walikuwa na uwezo wakafanyaje? Wakalivuruga. Kuanzia leo halivurugiki. Kila familia kuna sababu ambazo Mungu alisema hiyo familia iwepo, lakini zilikuwa zinavurugwa na waovu. Sasa kuanzia sasa hivi hilo kusudi la Mungu linasimama, halivurugiki tena. Umeona kabisa taifa hili Mungu aliliweka ili liwe taifa takatifu tangu mwanzo, lakini kuna waliokuwa wanapinga. Sasa kuanzia leo hilo kusudi linasimama na halivurugiki tena. Maana maadui wote wamewekwa wapi? Haya, halafu uasi sasa unaopinga nini? Kusudi unafutwa rasmi. Unajua liko neno nalijua ambalo linasema tutatafuta dhambi na uasi na uovu ndani ya kanisa, hatutafanyaje? Hatutaviona. Tunakumbuka mahali lipo Yeremia ngapi? 19 mpaka 20. Sasa mpangilio wake ndio huu. Kwa hiyo si umeelewa? Haya, simama, mshukuru Mungu, toe sadaka yako, tumemaliza. Ndio. Kwani mpaka niongee sana ndio uelewe? Hapo si umeiona flow? Tumeona Mungu anachokufanyia sasa hivi. Haya. Lete sadaka. Uje na shukrani leo. Lete sadaka ukiwa unashukuru kweli kweli. Maanake kusudi la Mungu la tangu mwanzo ndani yako linafanyaje? Linasimama na hakuna wa kulipinga. Hakuna wa kulipinga.
Baba,
Kuanzia kizazi cha kwanza mpaka sasa hivi. Sawa eh? Maana sasa hivi ndio nafsi imefanyaje? Imeokoka. Yaani hata Mathayo, hata Luka, hata Marko, hata Yohana, hata Paulo, hata Tito, hata Timotheo ndio wanavuka sasa. Kwa mujibu wa mstari gani? Umeona kabisa hata Yesu mwenyewe tuliketishwa naye wapi? Lakini akaambiwa tusikaribiane sasa, maana umekuja na nini? Na maadui. Na kule chini umeacha nini? Maadui. Kwa hiyo mpaka nitakapokwenda. Na yeye mwenyewe ilikuwa lazima arudishiwe nini? Ufalme wake, utawala wake, mamlaka na mwisho. Naeleweka eleweki?
Imeeleweka baba.
Unakumbuka Paulo katika Wakorintho wa pili 12 alienda mahali akakuta lugha haieleweki. Mbingu ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo pale ilikuwa sio mchezo. Sasa mimi naamini umenielewa. Kwa hiyo kama nafsi za hao zilikuwa zinaweza zikatumikishwa, itakuwa wewe. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba kweli Mungu anatupenda. Ndio maana katika Wakorintho wa kwanza 2:10 anasema kuna siri za moyo wake ambayo alisema atawafunulia wale wampendao. Sasa tunavusha wote, halafu tunawavusha pia hata hao waliotumwa waliokuwa wakitumikishwa, sawa na wewe na vitu vyako vyote. Haya, na safu yako na agano lako na familia yako na taifa pia, kwa kuwa ni taifa takatifu. Ili sasa Isaya 2:2 ikija waje mahali ambapo pamekaa sawa. Alafu kusudi sasa lifanyeje? Lisimame katika maisha yako. Kwa sababu kukuja Siloamu bure kulikuwa na nini? Na kusudi. Tunataka tulione sasa. Hicho kilichosababisha ukaacha dini, ukaacha dhehebu, tunataka tufanyeje? Tukione. Tukione kipo bwana. Kilikuwa kinazuiliwa zuiliwa tu na majiant wa ulimwengu wa roho, ila wamekutana sasa na Mungu Baba mwenyewe. Na hapo sasa ndio mwisho wa uchawi wa maandiko. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya mahali ambapo umetufikisha sasa hivi. Tunakushukuru kwa kuwa umefuta kabisa dunia na ulimwengu ambao walikuwa wanazuia kusudi la Mungu la tangu mwanzo ndani yangu na ndani ya familia, ndani ya agano la Kristo na kanisa, ndani ya taifa, ndani ya safu ambayo umenipa. Asante kwa kuwa kuanzia sasa hivi mimi mtakatifu